Kweli. So katika hizo madawa ndio tunapata kuna hayo madawa yenye yanahusisha.
Mm.
Kitu ingine muhimu ni social issues, eh? Zile vitu na uhusiano.
Mm.
Unapata katika ile short term unaweza kuwa uhusiano wako uko na conflict kiasi. Wewe na bibi yako hamuelewani. So short term unapata unajaribu juu ya stress na nini, you are not up to the game. Tunaelewana?
Mhm.
Pengine uko na shida kazini, zile hamuelewani na boss, kuna maneno inaendelea. So utapata kama hizi siku za corona.
Mshahara imekatwa. Mm.
So unapata hizo pia ni vizuizi. Lakini tunapata kuna zingine sasa ile tunasema psychological internal, zile unapata kuna anxiety. Hapo mwanzoni tulikuwa tunaongea na Kadzo na tukijiuliza ni mambo gani yenye inahusiana na ile pengine mtu aliabusiwa kitambo, sexually abused as a boy, maybe by a female ama na watoto tu hivyo. So hana ile confidence.
Mm.
Kuna ile swali ilikuwa imeulizwa na kwa SMS, eh? Akiuliza saa zile ako na mwanamke hapati hisia, lakini mwanamke akishaenda
Hisia, hana hisia, hasimami. Kuna mwingine pia ametuma hiyo, anasema inasimama kama kijiti mwanamke akiwa ameshaondoka.
yeah.
Pale Emma anaposema ni pale pakuwa mke yuko naye hana hisia zozote, akiondoka tu.
Lakini hana hisia zozote. Akishaondoka tu hisia zimemjaa.
Eh,
Na pia hata hiyo ya kusimama kama yuko,
Mm.
eh, eh.
kama hayuko na akishakuja ina shida, kwa sababu kuna ile anxiety, kuna zile stress, so it is more psychological.
Mm.
Pengine alikuwa na abuse, sexual abuse, ama pengine kuna uoga fulani, unaona, kulingana na pengine
Mhm. Hii abuse waweza ifafanua labda?
mara mingi utapata pengine kuna yule mtoto akilelewa pengine na wasichana wa kazi ama pengine wenye walikuwa pamoja, wanamchezesha hiyo, unapata hiyo kidude chake kuna venye anasechezwa kama hajafika kiwango
Mhm.
Mm.
ya kufika hapo. So hata saa zile atafika utapata kuna zile tulikuwa daktari alikuwa na experience za pre-ejaculation, ana ejaculate kama hajafika kwa
Mhm.
Mm.
sababu
Ule mfumo umekuwa hitilafu.
ulipewa hitilafu. So kimawazo ha connect in the right way.
Mm. Mm.
So unapata kuna hizo nguvu. So mara mingi unapata hapa, mara mingi psychological ndio wako.
Mm. Bi Kadzo, mbona kimya sana? Watafakari nini mama? Mm?
Unajua ni vizuri sana kusikiza, maana nasoma, lakini pia kama ulivyosema zama zetu, si ati kwamba siwapinge ama nawapinga, lakini yanaoana.
Mm. Leo na wewe wasoma. Mm. Mhm.
Manake zikipungua sana nguvu, tulikuwa twasema sana sana ni magonjwa kama kisukari, presha na nani inaitwaje hii nyingine inaitwa kaswende, kasumba, ni kasumba ama ni kaswende, kasumba.
Kuna
Kaswende,
ugonjwa wa ngono. Kuna mmoja ameuliza pale, je, matatizo ya ninio, huu ugonjwa wa ninio, magonjwa ya ngono yanaweza kusababisha upungufu wa nguvu za kiume?
magonjwa ya
Tena vizuri sana.
Mm.
Alafu pia kufanya mapenzi kinyume cha maumbile pia ni makosa.
Mhm.
Kupiga teke beseni kama mlivyosema masturbation pia inapunguza nguvu.
Mm.
ati masturbation ku
Mm. Kupiga teke beseni.
Kupiga teke beseni
mm.
Jamani, Bi Kadzo wa
Nyanya wewe.
lazima.
maneno huyu.
Sasa kuna na pressure pia,
Mm.
Eh.
lakini ukiangalia kama kipindi cha mwaka jana, sana sana nyingi zimeletwa hapa ni stress.
Mm.
Korona ikaleta mambo, wengine walifutwa kazi, wengine wakakosa kulipa nyumba, wengine watoto wakakosa kusoma. Sasa hizi sana tuko wakazieka kwa akili, zikaharibu, zikaenda kila mahali. Na unajua hisia zinashikana pamoja na akili, lazima hizi vitu viwili vipatane. Ndo haya mambo sasa yakawa mengi, na wanaume kufunguka si rahisi sana kama wanawake. Manake mwanamume anasema nikifunguka basi ninakuwa kama mwanamke. Kama walivyolelewa na babu zao, wanaambiwa mwanamume ni kukaa ngangari. Sasa hao kwa ungangari wao, hata kama la wakera bado wanakaa nalo ngangari. Lakini vile vile hatujasema ati kwa kuwa zimepungua ama zina tuseme zimetiwa tashwishwi, si ati kwamba yeye si mwanamume, yeye ni mwanamume. Sasa mambo ni kama haya ya daktari aliyosema, lazima tujue tutazifanyaje zirudi usawa, na je zinarudi sawa.
Mm.
Manake kama kwa magonjwa kama vile alivyosema, kuna vile vyakula ambavyo mwanadamu anaweza kula akarudi sawa, na kuna
Daktari ameshavitaja vile vyakula. Bi Kadzo, Nataka utueleze hapa, huyu ni mwanamke ambaye mume wake amepatwa na hili tatizo.
Mm.
Maanake kuna mmoja juzi ilikuwa anazungumza naye akiniuliza, Ijumaa mtazungumza kuhusu nini? Nikamweleza, akaniambia hiyo ni tatizo. Unajua saa ingine ukiwa hivyo mpaka ukiongea kwa nyumba hauna sauti. Ukisema kitu kidogo bibi anakuuliza, hata wewe wanaume wakiambiwa asimame na wewe utasimama. Mambo kama hayo. Wanawake walichukulie vipi hili swala ili kuweza kuwasaidia wanaume na wao waweze kurudi vile hali yao ya kawaida? Maanake BM amesema nyingine ni permanent na nyingine ni temporary. Sasa tuseme huyu hana maradhi ya kisukari, ni kijana tu ambaye ameathirika kwa sababu ya mfumo wa maisha.
Mhm.
Wanawake waishi vipi na wanaume wao ili waweze kuwasaidia?
Lazima kwanza mwanamume mwanamke huyu mwanamke ambaye mumewe pengine ana hili tatizo, ni lazima kwanza alikubali ndo alipatie suluhisho. Huwezi toa suluhisho mahali hujakubali jambo. Lazima ukubali jambo na mwenzako ni lazima umkubali na umpende. Halafu nakwambia siri ya wewe na mmeo ni siri ya wewe na mmeo. Ukipata ile siri ya wewe na mmeo, tafuteni suluhisho, mambo yawe sawa. Zama zetu sisi, zama za kina babu na kina nyanya, mwanamume kama yule basi, kwa sababu ya zama zetu sisi hatukuwa na haya mambo ya kizungu kizungu wa saa hizi. Sasa sisi ilikuwa ni asubuhi tu mwanamume kama yule yuasaga kitunguu saumu, alafu yuakisaga vizuri, akichanganya na maji ya vuguvugu, si moto sana.
Warm.
Asubuhi wazungu wakaita warm. Asubuhi yuanywa glasi moja, akae ndo ale chakula ama anywe chai. Asubuhi anywe maji ya vuguvugu alotia kitunguu saumu. Ikifika jioni yuasaga tangawizi mbichi, aioshe tu, aisage hivyo hivyo na maganda yake, aichanganye na nini na warm water na asali kwa mbali, yuanywa. Basi hatoenda mbali, akitumia siku 7 tu yarudi vizuri sana. Lakini hata kama atatumia hivi, na wewe mke, na wewe umuonyeshe kuwa vitafanya kazi, na umuonyeshe pia uko tayari, manake hivi vitu vinaletwa na kukubaliana. Mwenzako akikufanyia hivi na wewe ufanye hivi.